Assalamu alaikum, hi love is tupike iftari haraka haraka ya air fryer kama mnavyoona hapo. Yani hii siku nilikuwa nimesema siwashi jiko ama siwashi gas. Sa kila kitu kasoro chai tu nikapikia kwa jiko. Hakikisha umemuosha kuku wako na vinegar, alafu ukamsugua sugua na ndimu. Yes. Ukimsugua na ndimu kuku anatoka kale kaharufu kake, huwa wana kaharufu kingine ambako unakajua. So baada ya hapo ukishamsugua na ndimu muoshe vizuri, alafu anza kumfuta na kitchen towel, alafu hakikisha umemkata mitai kama hiyo. Ya mitai ni kama mistari mistari ama lines. Utaanza kuweka spices zako. Mimi nimetumia paprika, black pepper, ndimu, cooking oil ama ghee, tangawizi mbichi na kitunguu saumu. Pia nikaweka hiyo ghee, si lazima uweke, sawa. Usisahau chumvi, alafu pia mixed herbs niliweka. Sasa kama hautaki kuweka mixed herb usiweke. Kama kuna spice yoyote unaona mimi nimeweka wewe haujapenda, usiweke kipenzi. Please subscribe na pia share hii video ili na wengine waweze kufaidika. Kama una air fryer basi hii recipe inakufaa sana. Yani it's the best, especially wakati kama huu, yani uvivu uvivu, watu hawawezi kupika. Usichemshe chemshe, wewe marinate kama hivi, weka kando for 30 minutes ama overnight. Haya, weka kila kitu ukiwa, yani ukitaka kupika na air fryer una time tu, like si maghrib unaanza saa 10 kufanya mambo yako. Yani unaweza kuanza saa 11 kuchoma vile. Haya, nikaongeza chumvi kama mnavyoona hapo. Sikuweka vinegar kwa sababu harufu ya vinegar sipendi sana. Napenda kuku wangu awe na ladha, yani awe na ndimu ndimu na uchachu. Sawa, utamfunika kuku wako, utamwacha akuwe marinated ya. Yani aingie viungo kila mahali. Ndio, utatumia tu karatasi kama hiyo yangu, ama utatumia kitchen towel ama chochote kile. Sawa. Baada ya muda kuku wako akishaingia viungo, yuko tayari kwa kuoka. Unaweza kutumia air fryer ama unaweza kutumia tu oven. So air fryer yangu kama hivyo mnavyoiona, nikaipaka mafuta, nikaeka kuku wangu. Mwanzo nili preheat then kaweka. So kuku mmoja nimeweka upande huu, mwingine nimeweka upande huu. Alafu pia baadaye nikawa nimechambua viazi vyangu na mixed veggies. Kuku wangu alipokuwa half cooked tu nikatumbukiza hivyo vitu vingine na vikaendelea kuiva. Kama mnavyoona hapo, it's 2 in 1 na nimeset yani match cook, zitaiva kwa wakati mmoja na ni chakula kimoja. Yani kama vyakula ni tofauti bado unaweza kuweka hiyo smart finish. Ni nzuri sana by the way, inanisaidia, yani inanisavia time. Siku hii ilikuwa siku nzuri sana. Kageuza kuku wangu, kuku mzuri mashallah, lakini usitamani. Yeah. Kama una air fryer basi itakusaidia. Hata kama una air fryer ile ya lita 5 bado inaweza kusaidia. Japo utapika mara nyingi nyingi. Ukiwa na hii unaweka tu kila kitu. Ya kama mnavyoona niliweka viazi vyangu ambavyo nimevislice, kaviweka pilipili manga na chumvi, nikaviweka hapo na mix herbs zangu pia nikazitumbukiza juu, kanyunyizia na dania. Ya kila kitu tayari una serve, lakini kama una serve time bado unaweza kufinika na foil ya. Lakini kama itakuwa time tayari kama yangu, mimi nilionja ama nilikula. It was so nice, so yummy, but hii it's not healthy. Nilikula tu kwa ajili ya kutamani, alafu baadaye nilitengeneza kitu kizuri kwa ajili ya suhur, ndio. Sawa. So kama ni mara yako ya kwanza, please subscribe, like hii video, pia share na wengine. Mafua kidogo but I'm good. Naona nilinyunyizia na inaitwaje, nishasahau inaitwaje, but I think mnaijua, nishasahau jina. Sasa I won't bother kufikiria sana. Viazi vyetu vilikuwa vimeiva, mixed veggies zetu ilikuwa imeiva. By the way, it's healthy kwa upande mwingine, manake kuku hatujamtia mafuta, hatujamdeep fry, viazi pia hatuja deep fry, na tuna mixed veggies. Anyway, this is so healthy. Asanteni sana, please subscribe and share this video.